Ukweli ni kwamba uchawi upo kati yetu sisi wanadamu na wala sio hekaya za Abunuwasi kama wanavyoamini watu wengine. Nasema hivyo kwa sababu hata vitabu vya dini vinaelezea uwepo wa uchawi tangu enzi za Nabii Musa. Sema kitambo wachawi walitumia nguvu zao kwa kupambana au kukabiliana na adui zao, lakini leo wachawi hutumia nguvu zao kwa kumdhuru yoyote anayewazidi kimaendeleo. Kumbuka kwamba kabla ya mchawi hajakudhuru na lolote, basi ni lazima atakuchanja chale katika mwili wako pasipo ya wewe kujua. Jambo hili hutokea usiku unapolala, lakini pia kabla ya kukuchanja atakupulizia dawa ili kuhakikisha kwamba umelala usingizi mzito. Sasa wachawi wana sababu nyingi zinazowapelekea kuchanja mtu. Mimi nitakupa 6 za muhimu, zingine tutajadili wakati ujao. Sababu ya kwanza ni kusoma nyota ya muhusika. Fahamu kwamba historia ya maisha ya kila mtu basi huwa imeandikwa kwenye damu yake. Sasa kwa kutumia maarifa ya juu kabisa ya kichawi au wachawi, wanaweza kuisoma historia nzima ya maisha yako kwa kutumia damu yako, ambapo hii ni sawia kabisa na pale unapotolewa damu hospitali kwa minajili ya kufanyiwa vipimo tofauti. Sababu ya pili ya kuchanjwa na mchawi au wachawi ni kupima kinga ya mtu. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba damu ya mtu imeficha historia nzima ya maisha yake. Hivyo basi wachawi wanapotaka kupima kinga ya mtu huyo, basi huondoka na tone la damu ambalo hutumia kwa kujua kinga ya mtu. Na hii inaelezea ni kwa nini unapofungwa mwili na mtaalamu, basi huwa vigumu kwa mchawi yoyote kukudhuru. Sababu ya tatu inayopelekea mchawi kuchanja mtu ni kuiba nyota yake. Hii hutokea baada ya mchawi kusoma damu yako na kugundua kwamba umebarikiwa na nyota ya utajiri, mali na kadhalika, ambapo hii inaelezea ni kwa nini matajiri wengi huanza kufilisika baada ya kuchanjwa chale hizi au kunyolewa nywele wanapokuwa usingizini. Sababu ya nne ni kwamba humchanja mtu ili kumtumia kama kifugio cha majini. Unajua wachawi wana uwezo wa kutumia mtu kama banda la kufuga majini, ambapo baadaye huchukua majini hao na kuwatumia wanapotaka kufanya mashambulizi yao. Sasa chale hizo hutumika kama antena ya kuvutia majini kumwingia mtu aliyekusudiwa. Sababu ya tano ya mchawi kuchanja mtu ni kumpa nuksi na mikosi katika maisha yake. Kumbuka, chochote utakachokiunganisha na damu ya mtu basi kinamezwa na kuwa sehemu ya damu ya mtu huyo, na kitu hicho kikiwa ndani ya damu ya mtu kwa muda mrefu hujidhihirisha baadaye katika maisha yake.